Kuisema na kwa sababu nishaisema sana. TFF wamedhulumu. Wao wanajua, nchi inajua, kila mtu anajua. Mimi sikufanya ile tukio labda pembeni. Nimefanya mbele ya watu, hasikumtukana. Yaani tukio lilitokea mbele ya watu, sikumjibu. Nimemwambia siondoki kwa sababu jibu langu kwa hii unanifanyia mara nyingi. Tayari ninyosha kidole. Safari hii siondoki, ushaninyanyasa sana safari. Nilimjibu hivyo Karia. Sikumtukana hata tusi ya kucha yake tu. Hata dogo dogo. Walitengeneza au mradi ulikuwa, na mimi nakwambia mimi nimefungiwa kwa sababu ya Simba. Yes.
Kwa hivyo nahisi Simba imeweza kukufikia mpaka hapa.
Yes, umetumia influence yake TFF, hakuna kitu kingine. Kwa sababu wewe niambia mimi nifanye nini? Yaani wao kuza haje, kwa sababu hata ripoti yao ya judgment inaeleza very clear kwamba hakukuwa na matusi, hakukuwa na kutukanana. Why umfungie mtu? Yaani unamfungie, kulikuwa na majibizano eti. Majibizano ukamfungia mtu miaka 2 na faini milioni 20.
Lakini bosi wako sasa ndio bosi wa mpira.
Nani? Shekhe, mimi muungwana kupita maelezo. Unajua mimi nilienda kumwomba radhi nyumbani kwake.
Tuliona.
Fikiria, sijakukosea lakini nikenda nyumbani kwako na mkeo nikamuomba naombe ni radhi, na mkewe akaweka shati, bwana basi kaniombe radhi public. Nikafanya press Serena. Siku ya pili wananifungia. Uungwana uko wapi? Nimemwandikia barua nyingi za kiungwana za kumuomba radhi, kwa sababu mimi pamoja na kwamba wao wanaona mimi mpira yani haunihitaji kwa hivi sasa, lakini mimi na Watanzania wanajua mpira bado nina mchango nao. Kuna eneo lina vacuum
Ni kweli. Ambao unakuja unalijaza.
na mimi ndo kwa sababu si ndo kipaji changu. Sasa wao wanachofikiria ni kwamba sasa wakati mwingine mimi siumii na hilo kufungiwa, itafika muda kama Mungu ameandika nitarudi. Ninachoumia TFF baada ya ile adhabu wakawa, kwa sababu wanashirikiana kibiashara na baadhi ya makampuni ambao na mimi ni balozi wao, baadhi ya makampuni wameenda kuzuia deal zangu. Ile ni unyonyaji. Hiyo kidogo mimi ndo yani hiyo ni unyonyaji, na kukaa kimya kwa serikali yangu ndicho kinachonikozaga wakati mwingine.
Haihusiani.
Yani inahusiana nini? Mimi mmenifungia, lakini mimi ni balozi wa baadhi ya makampuni na niliwaambia TFF, mawaziri wote wa michezo wanashawaambia waliopita katika kipindi toka nimefungia, it's not fair. Yaani mimi unanizuiaje kwenye biashara zangu? Sasa angalia, wananizuia hizi huku madili mengine yanakuja. Unaona Mungu alivyo?
Anakuja ndio.
Wadhani ya madili ya Tigo ni nini? Mungu tu. Unawezaje kumzuia mtu ana bidhaa? Tena mimi nimeanza miaka mingi kufanya na hizo kampuni biashara. Baadhi ya makampuni waungwana sana. Unajua wanachokifanya? Mimi kuna hela nalipwa na baadhi ya makampuni bila kufanya kazi.
Kwa sababu mpaka kifungo kiishe.
Yaani wanaona huyu mtu sisi tumeishi naye kwa wema nini. Kwa hiyo tunaendelea kulipwa bila kutangaza bidhaa zao. Hela inaingia.
Kifungo kiisha unaendelea.
Kwa sababu yaani kiwango cha juu cha roho mbaya. Yaani unamfungia mtu, unaenda kumharibia biashara zake. Na wasichokijua dunia ilivyo. You never know. You never know. Mimi si binadamu, naishi na ndoto zangu na kitu nataka ni goal zangu. Huwezi jua. Labda naweza tata tu, mimi ndo waziri wako.
Umeona sasa?
Mungu alivyo tata tu.
Kabisa.
Yaani kwa Mungu dakika sifuri tu.